Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye kikao chetu cha kawaida ambapo kutakuwa na ajenda tano. Ajenda ya kwanza ni hii ambayo yanayafungua kikao, kusoma na kuthibitisha muhtasari wa kikao cha 46 kilichofanyika tarehe 10 Machi 2023, taarifa ya utekelezaji yatokanayo na kikao cha 46 cha Bodi ya Barabara ya Mkoa, taarifa ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara upande wa TARURA, na baadaye tutakuwa na mengineyo kwa idhini ya mwenyekiti. To the extent hatujali uchafu, hatujali order, tunadhani tunaweza tukafanya chochote popote. Nadhani hii tabia lazima tuibadilishe. Leo hii tukipata na Mungu asitufikishe huko, hizi mvua zinazokuja nyingi, mitaro yote ikiziba, maji yatajaa kwenye nyumba zetu. Hata hawa ambao tunawatetea kwamba ni wananchi wetu, wakiingia kwenye maji watatulaumu pia. Watasema serikali hii mipango yake mibaya, nyumba zetu zimejaa nini? Zimejaa maji. Kwa hiyo naomba watu wa halmashauri zote, tungeni sheria ndogo kali. Mtu akikamatwa anatupa uchafu kwenye mataro ya barabara alipe pesa za kutosha. Na sisi sio wa kwanza. Manispaa ya Moshi imeweka sheria kali, ni mji msafi. Ukikamatwa umetupa uchafu 50,000, na yule aliyekukamata anapewa pasenti yake. Why sisi tunaogopa? Hapana, tukiwafanya watu waishi maisha mazuri yenye decency, hayana uchafu, wataona tofauti na watakipenda chama hiki. Kuna wakati tunasema tunalinda kura, wala hatuzilindi. Nani anapenda kukaa kwenye uchafu? Wakati wetu tunawaambia kama kweli mtu hapendi kutupa uchafu kwenye dampo, auweke chumbani kwake, sisi hatutamuuliza. Kwa nini chumbani kwako huwezi kuuweka? Nyumbani kwako huwezi kuuweka, yeye kwenye mtaro wa barabara unaenda kuweka. Na mmeona picha pale, mtu anafungua barabara kabisa hivi anatupa. Huyu mtu anapaswa akamatwe, alipe fedha. Kesho tutaacha. Na kwa kweli jamani, mji wetu sio msafi, lakini wanaoturudisha nyuma ni sisi viongozi, tena viongozi wa kisiasa. Unakwenda kutaka kufanya kazi hapa, tuondoe watu watoe uchafu, msiwaguse hapa. Ukienda hapa mjini, karibia kila huko masokoni, watafanya biashara wanapotaka, wanatupa uchafu wanapotaka, lakini wote tumekaa hapa tunaangalia. Kwa hiyo nadhani kikao hiki tuje na resolution ili tuamue sasa tupambane na kufanya mji wetu uwe msafi. Tupambane na hawa wanaotupa takataka kwenye mitaro ya barabara. Tunapata mvua nyingi, tutaanza kupata matatizo kwenye nyumba zetu, tutapewa lawama, hatujatekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo niwaombe sana sisi viongozi, na hii ni sisi ma-DC, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, madiwani, tushirikiane, tupambane, tufanye mji wetu uwe msafi. Hatuwezi kuwa na mji msafi bila kufuata sheria na taratibu. Mimi sina tatizo, mtu kama hataki kupenda dampo, hataki, lakini anauweka nyumbani kwake, no problem, si wa kwake, mtu ameuzalisha mwenyewe, ameutafutia chumbani kwake, ameuweka, wala hatutamlaumu. Lakini anayeutupa kwenye public ili barabara zetu zijae, watu wapate mafuriko, tusikubali hilo jambo. Kwa hiyo mimi naomba wenzangu tutoke hapa na azimio namna ambalo tunakwenda kukomesha habari ya watu kutupa takataka barabarani.